Njiwa, badala ya kuua kondoo, badala ya kuua bwana mbuzi, akajitoa Yesu Kristo kwamba damu yake itakuwa fidia kwa wote, damu yake itawakomboa watu.
Ehe. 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 Haleluya.
Ndio maana kipindi chetu kinaitwa Mliuzwa Bure, Mtakombolewa Bure.
Mtakombolewa bure.
Mtakombolewa na damu ya Yesu Kristo, na siye bure tu, yote tulifidiwa pale msalabani.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tulifidiwa msalabani.
Kweli.
Tunaitwa bure kwa sababu tulilipiwa deni na Kristo.
Amen.
Alichukua nafasi ile ya mateso badala yetu. Na leo hata tunaposimama, tunasimama hivi kwa ushindi wa Kristo pale msalabani. Na kama Yesu angekufa asifufuke, basi Mkristo leo hii tusingekuwa na ujasiri wa kusimama na kusema. Tunakuwa majasiri wa kusimama na kusema kwa sababu ya damu ya Kristo iliyomwagika pale msalabani, na ushindi mkubwa wa Kristo ni kufufuka kwa Yesu kutoka mle kaburini.
Amen.
Huo ni ushindi wa ajabu sana.
Ndio.
Shetani aliaibika pakubwa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema tukikubali kuinywa damu ya Kristo, tukikubali kuyatenda yanayompendeza yeye, tukuula mwili wa Kristo ni kuyatenda yale anayoyaridhia Bwana. Sema amen.
Amen.
Kuinywa damu yake, kujifunza neno la Mungu, kukaa ndani ya fundisho, kukaa katika hekima ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Damu yake ni kinywaji cha kweli.
Amen.
Hakika vyote vitatudanganya.
Kweli. Ndio.
Bwana sifiwe.
Amen.
Akasema babu zetu walikula mana wakafa. Walipewa kile chakula wakafa, lakini kimekuja chakula cha kweli kilicho uzima wa dunia nzima.
Amen.
Mshangilie Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chakula cha dunia nzima, na hiki ndicho kiendako kwa ulimwengu mzima. Bwana sifiwe.
Amen.
Hebu tusome Yohana 19:34.
Yohana
19:34.
Anasema, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki.
Askari mmoja akamchoma Yesu na mkuki ubavuni,
na mara ikatoka damu maji.
na mara Ikatoka damu na maji.
Amen.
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 Hivi vyote hivi, kuteswa, kupigwa na vyote si mkombozi mkubwa, lakini hiyo damu iliyomwagika toka ubavuni mwa Yesu. Na kama watu tungeliomba hivi, tukasema Yesu Kristo, ile damu iliyotoka ubavuni mwako kama fidia ya uzima, ukombozi, kuondoa laana, mikosi, sio zile kuku wala sio zile kondoo, ni damu ya Yesu yatosha kabisa.
hapo hapo Ndiyo. Ndio. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tunapoivaa damu ya Yesu Kristo, tumetengeneza uadui na mapepo.
Ndio. Ehe.
Tumetengeneza uadui na mashetani na wachawi na kila kitu, na dunia nzima itakuchukia.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu alichukiwa, sio alitenda dhambi.
Ndio.
Watu, Paulo alihubiri wakati mwingine akasema, wakati wote watu wote walikuwa kinyume na mimi isipokuwa Bwana. Usione ni kitu cha ajabu. Mtu uliyeokoka unaweza ukasimama ukafika mahali ukaona watu wote wako kinyume na wewe.
Ndio.
Kama huna imani, sio umeitwa, hata we utaona kama unapoteza muda. Hata we wakati fulani ukaona kama sijaitwa, lakini Paulo anasema watu wote walikuwa kinyume na mimi isipokuwa Bwana.
Amen.
Shangilie sana Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Lakini kajifunza katika watu walioandika nyaraka nyingi pia ni Paulo.
Ndio.
Nyaraka 13, barua 13. Lakini pamoja na yote Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini ni pia ukisoma Biblia inahimiza Mkristo kuwa na amani na watu wote. Lakini hebu soma Warumi sura ya 12:18.
Warumi 12:18 anasema, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Ni agizo kwamba mtu uliyeokoka au Mkristo uwe na amani na watu wote. Amen.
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 Lakini pamoja na yote hayo, mtu ukiokoka utakuwa na maadui wengi sana.
Sema amen.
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 Na maadui wa Mkristo, hebu hii sentensi ikalili vizuri. Na maadui wa Mkristo huwa ni maadui wa Mungu. Nataka nikutahadharishe wewe ambaye unajenga uadui na mtu aliyeokoka, unajifanya kuwa ni adui wa Mungu. Lakini pamoja na yote, mtu akiokoka atakuwa na maadui wengi, na maadui wa Mkristo huwa ni maadui wa Mungu. Kama wewe unamchukia Mkristo, jua ninamchukia Mungu. Na maadui wa Mungu huwa ni maadui wa Mkristo. Sentensi imekaa hiyo.
Kumbe Mkristo ni hatari.
Hatari. Na maadui wa Mungu huwa maadui wa Mkristo. Wewe ukiona mtu anakuwa ni adui yako, jua kabisa huyu kabla hajawa adui wa mimi alishatengeneza na adui wa yule aliye topu wa wewe.
Amen.
Amekuwa adui wa Mungu.
Amen.
Ndio maana hata mimi mfuasi wa Mungu hanipendi. Ninajua kabisa huyu hanipendi kwa sababu hampendi Mungu. Lakini angekuwa anampenda Mungu, angenipenda mimi, angeyapenda hata haya ninayomwambia.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii sentensi ni nzuri. Na maadui wa Mkristo huwa ni maadui wa Mungu, na maadui wa Mungu huwa ni maadui wa Mkristo. Ibebe hiyo.
Tayari.
Mshangilie Bwana.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen.